Shuhudia hapa. Mais sadaka yako inaongea. Na kuna watu Mungu ametendea mema hapa. Chunga sasa fin du mois. Nilikuwa na somo hii siku, yo nilikuwa nahubiri kanisa action de grâce. Action de grâce. Unaenda unapatia daktari pesa. So nakia mbele za Mungu nakia na 5000. Mimi nashukuru Mungu, nilikuwa mgonjwa, Mungu ameniponya, amenilipana tuwasa, njoo ilikuwa silikuwa kimuujiza. So nakuya mbele ya Muumba 5000. Si mwisho ya mwaka hii. Mwisho ya mwaka hii tufanye nini tena? Jamaa mzima inasimamana hapa 5000 francs. Ni watoto wote walivaa. Ni bongo. Saa hii kila mtu ashauzia watoto. Ulikumbuka Mungu. Mwana kumalizisha mwaka. So unakiona mtu pia viozo. Sadaka isiyofaa. Mnasimama jamaa, hamweneza hata $10, $20. Pendant toute une année, batoto hawakugonjwa, batoto walisoma. Quand tu viens devant Dieu, unakuya na 5000, $10. Kwanza $10 itoke wapi? Uchawi, baba nikumbuke, baba parcel. Mungu anasema toka pale. Huko maombi Mungu asikiake. Somo inageuka. Njoo kizuri ya evangelist. Angaikia ya masomo. Mshuzia watoto $10, $20 mbele ya Mungu utasimama hapo. Mara wanapiga crochet kule kumulima nikuya. Jamaa mzima batoto kumulizia seti, kumulizia ya disi, kumulizia ukauza kuku, ukauza mirai. So unasimama mbele za Mungu. Papa tuache. Kwanza mimi sitapana maenvelope kule yule. Mtie sadaka yenu pale watu wote waione ya mwaka mzima. Utaona kwa nasema nilikuwa napanga tashuhudia hata shuhudia leo. Kumbe katika mil francs mwa envelope. Unajilogo, unajiua, unajizika. Unadanganya na Mungu. Mungu pendant 365 jours anakupa souffle de vie. Baliopere kesho j'avais donné 500. 500. Tuache vitu vingine. Yuko nakutana na Wakristo tunateseka. Mais ba franc-maçonnerie na wengine bado wanajua il sait comment offrir. So utapana bibi yako, unaweza shindwa pana. Sasa baniambie. Tunataka kuua wala utafutie 2000 hapa. Sitazitosha. Juu ya mama Neema. Sasa kama mtu anaweza tosha $2000, anaweza sacrifice bibi yake, anaweza shindwa pana franc. Mizilima mwana anajenga msikiti yake peke. Shi sijue nini nituloga. Niko nasikia visirani na visirani vya miaiko sasa jua mtoto. Juu tutaendelea tukubakia ba maskini. Kule yulu wakaanza sema batumishi ya kule yulu bo peke bashanyonya baraka ya batumishi ya kanisa wote mzima. Tunajua tolea Mungu. Sisi tunaanza. Quand on veut construire 200, 300, combien tunapatia Mungu? Mais cher frère, kwa vitu vingine tuviache. Mtauza parcelle ya kanisa. Eh? Tuambiane kweli, tuambiane kweli. Tena unakuwa una torturer sadaka. Papa, ukitaka kukwazike, mimi Mungu alinipa kusema. Tuna torturer sadaka. Hizi ni za banani? Damu vya nguvu nguvu sana. Na sasa navifanya tumina watumiki. Unaweza niko pastor unaniheshimia. Mimi kafura masomo akinipatia tu komande ya milango, tunaweza ambia toi. Toi. Qu'est-ce que tu as construit? Uliniambia utaleta vitu yangu siku fulani, we uko impoli, mimi naweza kulalisha pasi mbaya. Siniambia utaleta vyangu mardi biko wapi? Uko mwizi we. Hapana chef. Kwa mahimiliaso nyingine dunia iko inatupatia iko yetu wapendwa. Dhahabu na almasi ni za Bwana. Nilipenda tu nikwambie hivi. Mungu akusaidie sana. A partir ya dimanche anza tolea Mungu gisi huko. Kwa ingine offrande, kwa watu mimi naonaka. Juzi tulikuwa tunatoa kwa kanisa. On avait besoin de $2000. Tukadépasser tukaenda ma 2040 de dollars. Ndio tujenge kule nyuma na studio ya radio Mlima Mtakatifu. Mais batu walijitolea. Mama mwaka simama sasa na mimi event nikamwambia rudia. Rudia. Mawe banakatala sadaka. Upasteri ni wa kimwili. Kwa vingine mko na kiachezesha Mungu. Kwa sadaka ni siwezi toa tena. Hainifanani, haikufanani. Tuliingia desa tukatoa 7000 na $10. Gabula zo kwa desa.